Assalamu alaikum mtazamaji wa Diasporatz. Bismillahirrahmanirrahim. Moja kwa moja kutoka msikiti wa Muhammad wa Sita hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo tunazungumza na imamu msaidizi Sheikh Mwita Abubakari, tukizungumza machache kuhusiana na siku ya leo ambayo ni siku maalum kwa Waislamu wote duniani, kwa Tanzania na kwa duniani kwa jumla, tukizungumza machache kuhusiana na ibada ya leo ya siku ya leo. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimekutambulisha, lakini unaweza kujitambulisha wewe mwenyewe, watazamaji wa Diasporatz waweze kutambua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ali wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mimi Sheikh Mwita Abubakar Kambi, imamu msaidizi katika Masjid Muhammad wa Sita hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Labda tafsiri kwa ufupi kuhusiana na siku ya leo na asili yake.
Siku ya leo ya Eid al-Adha ama imezoleka Eid al-Hajj, maana yake ni kwamba ni Idi ya kuchinja. Asili yake imetokana na kuchinja baada ya baba yetu baba mitume Saidina Ibrahim ama Abraham alipotaka kumchinja mwanawe Ismail kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka radhi zake, na vile vile kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu aliyoamrishwa amchinje mwanawe baada ya kukosa mtoto kwa muda mrefu, kiasi kwamba wakati anampata mtoto huyo Nabii Ismail alikuwa tayari ni mkubwa kuanzia miaka 86 mpaka 100 alikuwa. Kwa hiyo alikuwa ni mzee, ni kikongwe, lakini Mwenyezi Mungu akamruzuku mtoto. Lakini pamoja kumruzuku huyo mtoto pekee, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ndoto, akamuotesha ndoto, anamuamrisha kwamba amchinje mwanae huyo alompata pekee. Basi kwa kuwa ndoto za mitume ni wahai, kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim akatekeleza kwa uchache, akatekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu ya kutaka kumchinja mwanae Ismail. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona Sayyidina Ibrahim na mwanae Ismaili kwamba wamekubaliana na amri ya Mwenyezi Mungu, baba kutaka kuchinja, mtoto kutaka kuchinjwa, wote wakasalenda, kwa maana wakakubali mtihani ule wa Mwenyezi Mungu waufanye, na Mwenyezi Mungu akawathibitisha kwamba wamefaulu. Ndio Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili kuchukua kondoo peponi ili fidia kwa mtoto wake Ismail. Baada ya kumchinja Ismaili, sasa mtoto wake ikabidi amchinje kondoo, ikawa ndio fidia mpaka leo tunachinja na sisi, na itaendelea hiyo mpaka mwisho wa dunia, mpaka kiyama, kwamba ikifika kipindi kama hichi, na kwa sababu ilikuwa kipindi kama hichi alipotaka kumchinja mwanae, basi tukio hili tunaliadhimisha sisi Waislamu kuchinja wanyama kuanzia ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Hawa ndio wanatakiwa wachinjwe katika siku ya leo, siku tukufu kabisa. Na hiyo nyama ikishachinjwa, basi wanatakiwa watoe sadaka kwa majirani wasiojiweza, mayatima, wajane na wale wote ambao dhuafa. Wanatakiwa leo, siku ya leo, wafurahi kama wanaofurahi wengine.
Kuna kitu kidogo labda kwa watu inaweza inawachanganya kidogo kuhusiana na majina ya sikukuu yenyewe, wengine kuhusiana na Eid al-Adha na Eid al-Hajj.
Hii Idi inaitwa Eid al-Udhiya, Eid al-Adha. Eid al-Adha kwa maana Eid ya kuchinja. Maarufu wamezoea kuita Eid al-Hajj. Eid al-Hajj kwa maana kwamba kipindi hiki mahujaji wapo kule Maka na sisi huku tunachinja na wao kule wanachinja. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa Eid al-Hajj kwa mnasaba wa mahujaji kwenda kuiji Maka, lakini asili yake ni udhiya, kuchinja, ni Eid ya kuchinja. Maarufu inaitwa hiyo ni Eid ya kuchinja, ni Eid kubwa kabisa.
Na kitu kingine tuzungumzie kuhusiana na vitu vya kuzingatia unapokuwa unachinja, lakini ni watu gani ambao wanastahili katika shughuli yenyewe ya kwenye kuchinja?
Wewe mchinjaji unatakiwa uchinje mnyama asiyekuwa na aibu, mnyama mzuri aliyenona. Ukishachinja unamtakasa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari unakuwa wewe umekubaliana na amri ya Mwenyezi Mungu ya kuchinja, na pia umeadhimisha sunna ya baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam Katika kutaka kumchinja mwanaye akapewa kondoo akachinja, na sisi ndio tumefuata sunna ile ile mpaka leo. Tunafuata Nabii Allah Ibrahim au Abraham.
Lakini pia ikifika kipindi kama hiki zinakuwa ni sikukuu za kidini, lakini kuna watu wanakuwa wanazitumia katika matendo ambayo yasiyostahili. Mtu anakuwa anasherekea, anaenda klabu, anaenda wapi huko kwenye starehe, badala ya kutenga muda kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Vipi kuhusiana na hili linapokuwa linatokea?
Ni kwamba leo ni siku ya furaha, sio siku ya karaha, ni siku ya furaha. Maana ya siku ya furaha ni wewe kama mwananchi utakiwi kuwaudhi wenzako katika siku ya leo, utakiwi kuwafanyia mabaya wenzako katika siku ya leo. Siku ya leo mwenzako akikuona akuhisi kwamba umefurahi kwake na yeye anafurahi kwako, yaani wewe umfurahishe mwenzako, umeona? Kwa sababu ukimfurahisha mwenzako ndio Idi itakuwa nzuri na mtakula vizuri. Idi ni ya kuchinja na kula na kunywa kwa uzuri bila kufanya mambo mabaya, kwa sababu man aswa yaumul Eid fakad aswa yaumul Eid, mwenye kuasi leo siku ya Idi ni sasa kama amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watu wote wamefufuliwa, wanataka kuhesabiwa peponi peponi, wa motoni motoni, alafu wewe ndio unaenda kumwasi Mwenyezi Mungu pale unafanya madhambi. Ndio kama siku ya leo ukimwasi Mwenyezi Mungu sawa sawa umeasi siku ya Kiyama.
La mwisho kabisa ambao tunasema wito kwa Waislamu na watu wengine ambao wanaopenda Uislamu ulimwenguni.
Wito wa Waislamu wote waishi kwa salama na amani, na ndugu zao ambao si Waislamu washirikiane nao kwa uzuri kwa kutekeleza Idi hii, kwa sababu ni Idi ya kufurahi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii Idi ya amani, Idi ya upendo, Idi ya kuoneana huruma, wenye uwezo waonee huruma wasiokuwa na uwezo katika jamii, na tuendelee kuiombea nchi yetu izidi amani yake na utulivu wake.
Nikushukuru sana Sheikh.
Asante.
Asante sana. Na nilikuwa na Sheikh Mwita Abdallah, imamu msaidizi kutoka msikiti wa Muhammad wa Sita hapa msikiti wa BAKWATA kutoka hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi ni John Bryson na hii ni Diaspora TZ. Tukiendelea kusherekea siku ya Eid al-Adha kutoka hapa Kinondoni jijini Dar es Salaam. John Bryson.